Hapa ninaenda kuuaga umaskini kwa kishindo kabisa. Mbona umestuka hivyo? Nashangaa kukuona na we Kibwidu hapa kwa mganga. Eti unashangaa kumwona Kibwidu hapa kwa mganga? Mimi mwenyewe ndio mganga hapa. We eleza shida zako, na hapa mimi nipo kazini, sitaki masihala. Kibwidu jamani, we na uganga ni wapi na wapi? Ndugu yangu, hii ndio kazi yangu ya part time inayonipa hela hapa mjini. Nikitoka kazini tu huwa nakuja hapa kuingiza pesa pia. Kibwidu, hii hapa unafanya uganga au unafanya utapeli? Ni ngumu sana mtu kuamini kama wewe ni mganga. Wewe ndio huniamini, wenzako wanatoka huko Dar es Salaam, wanatoka Kenya, Uganda, wanakuja hapa kutibiwa na ninawatibu, wananilipa hela vizuri tu. Ni wewe tu, ni kwa sababu unanijua, lakini mimi ni mganga kweli. Wewe niambie tu shida yako, mimi nikutatulie. Kibwidu, lakini mimi ninakujua wewe. We una kielele sana, naweza nikakwambia shida yangu alafu kaenda kunitangaza. Kaa pale bwana Jailosi, wala usiwe na wasiwasi. Hii ni sehemu ya kazi yangu. Ndugu yangu, nina shida kama mbili tatu hivi, ninataka nizitatue, ndio maana nimefika hapa. Niambie tu hizo shida zako. Kwani Kibwidu, we kama ni mganga kweli, si unaweza ukajua shida zangu? We ukawa unaniambia tu. Wewe inaonyesha umekuja kunipima hapa. Sasa na kugeuza kuwa kuku. Tumefika huko, unigeuze tena kuwa kuku? Haya, eleza shida yako basi ili niifanyie kazi. Kibwidu. Sio Kibwidu, sema mganga. Sawa, ndio mganga. Mwenzako natamani yule bosi wetu pale kazini anitongoze. Halafu akisha kutongoza awe ananilipa mshahara mara mbili. Kabisa ndugu yangu Jailosi, wewe unahisi mimi sitamani hicho kitu? Sitamani mshahara mara mbili, hata mara tatu, mara nne. Kwani haiwezekani? Mimi nakushauri nenda katafute mganga mzuri. Mimi hapa ninajitafutia tu riziki. Na ukimpata huyo mganga, nikiona tu bosi anakulipa mara mbili mshahara, hakika nitamwambia kuwa umemloga. Ha, kumbe wewe ni tapeli, sio mganga wa kweli, hamna kitu kabisa.